Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery.
Basi sisi wakina mama wa UWT kata ya Njombe mjini tumekuja kukuona, kukupa pole kwa hiki kidogo tunaomba ukipokee.
Usilie
Usilie, usilie,
Machengula, hapo ndio unapokosea sasa.
usilie, usilie.
usilie, usilie.
Hapo ndio unapokosea.
Hebu jipe moyo,
Sisi ni wakina mama wenzako, tuko hapa Njombe mjini, kwa tumekuja kukufariji. Usilie, pole sana.
usilie. Yaani haya maneno tu farijika, hata tungekurundikia mahela nini na nini, hamna kitu.
Lakini siku ile ametuma katibu, amekuja kunipa ile fedha, kweli moyo wangu uliinuka, nafsi yangu iliinuka, nikavaa vazi la furaha, nikajua Mungu amefungua mlango. Mwingine atafunga dirisha, pengine jinsi atakavyosema Mungu. Ndio nikaleta ule mchanga pale na nimeagiza tofali kwa ile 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 ya mbunge. Mchanga nimeshusha juzi, leo nimeagiza tofali. Najua vikifika hivyo Mungu atafanya kama mnavyofanya hivi. Na nizidi kualika tena wapendwa, inawezekana Mungu tena akasema na mwingine, akasema mpeleke Mama Jackie dirisha, usikatae, Mungu atakuwa amesema na wewe. Naomba Mungu awabariki sana sana sana. Najisikia vizuri kabisa, sikutegemea kabisa. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mwenyekiti, ulipopokea mawazo ya wajumbe wengine.
Unanyang'anya cheo changu
Sielewi sasa.
Mjumbe wa baraza
Mjumbe, wewe ni mjumbe wa baraza.
na Mwalongo na Mwalongo
Namshukuru, najua hili kundi lina katibu, lina mwenyekiti, lina diwani, lina wajumbe.
diwani huyo hapa.
Kwa hiyo nashukuru mwenyekiti, nashukuru katibu, maana lazima mlikaa mkauziana mawazo. Mlivyouziana mawazo mkapeana taarifa na hakuna aliyesita, wote mkakubaliana kwa nia moja. Na Mungu anapenda sana watu wanavyokaa kwa pamoja wakapatana. Mungu anasema huwa anaamuru baraka huko. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Karibu muendelee kuja kuniombea. Kwenye kundi hili kuna wajane, wanajua shughuli za wajane. Sasa kama hivi, yani ndoto zangu nilizokuwa nazo zimekwisha, naanza na moja. Kwa hiyo naomba Mungu azidi kuwatia nguvu. Karibu tena na siku nyingine. Naomba mnipelekee salamu kwa mbunge kwamba kweli yule mama amesema wanawake amewaona kwa macho, sio kwa kusikia, kwa macho yangu nimewaona. Naomba mnipelekee salamu hizo. Mungu awabariki sana. Moto ulisababishwa na jirani yangu, nyumba hii ya nyuma hii. Alikuwa anachoma takataka. Kwa hiyo alivyokuwa anachoma takataka zikadaka uwigo ulikuwa wa matapa, ukadaka mabanda ya kuku, ya nguruwe na banda la kuni, zilikuwa kuni nyingi sana, ndio maana moto ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo akawa anajitahidi kuzima ya mwenyewe ukamzidia, na majirani ndio wakatokea kina Mama Mjujuru wakasaidia kuzima. Sasa mimi nakuja kupata taarifa huko kumeisha, nafika ndio inaishia nyumba ile kubwa. Kwa kweli chanzo ndio hicho. Ni kijana mdogo tu ameoa mwaka jana. Kwa hiyo mwenzenu, kwa kweli vitu vingi nimeteketeza, mali nyingi nyingi nyingi, yaani mnavyoniona hivi ndio hivi.
Mungu atakuja kukulipa.
Na tumefika, tumeingia kukaa kwenye chumba hiki baada ya michango ya majirani na marafiki, ndio wakashughulika siku hiyo. Watu wengine wanaleta nani matofali, wengine simenti, wengine nini, wakasaidia.
Naitwa Anna Mwalongo, mjumbe wa baraza UWT Taifa, kupitia mkoa wa Njombe. Kwa kweli baada ya kusikia kwamba mama huyu ameunguliwa na nyumba, tukaona si vibaya, ni vema tuje tumpe pole. Tumekuja hapa kama UWT kata ya Njombe mjini, tumekuja kumpa pole mama huyu. Kile tulichokuwa nacho kidogo tumesha mkabidhi, lakini niweze kuwaomba wananchi wengine wote kwamba mama huyu hakupanga kuunguliwa na nyumba, ila tu ni matukio tu ya kibinadamu ambayo yamemkuta. Kwa hiyo wote wananchi wa Njombe na nchi nzima kwa ujumla na Chama cha Mapinduzi, wote watakaoguswa waje kumuona mama huyu waweze kumsaidia. Tunajua kwamba kipindi hiki ni kigumu, ni kipindi ambacho cha mwezi wa kwanza, watu wengi wanapeleka watoto shule, lakini vile vile tunajua kwamba kama Chama cha Mapinduzi na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kusaidia watoto wote wataenda shule bila kulipia ada, lakini yeye atailipia ada ile kupitia serikali yake. Kwa hiyo ni waase wakina mama wote wahakikishe kwamba wanawapeleka watoto wao shule. Lakini vile vile naweza nikasema kwamba Mama Samia ni si tunamuita Iron Lady ambaye ndio ameweza kutufikisha hapa leo. Lakini mama huyu ana maono na ameshatuahidi kwamba anamalizia kujenga madarasa, lakini baada ya hapo anataka kuangalia uchumi wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu sana, na nawaambia wananchi wa Njombe, hasa wakina mama, tukae tusubiri meseji hii kutoka kwa mama kwamba anataka kujenga uchumi wa kila mmoja mmoja. Naposema anataka kujenga uchumi wa kila mmoja mmoja, maana yake kwamba sisi wananchi tulio wengi, zaidi ya 80% tunategemea kilimo. Kwa hiyo kama anataka kujenga uchumi wa moja moja, maana yake kwamba ataingia kwenye sekta ya kilimo kuangalia kuna shida gani ili aweze kutatua matatizo tulionayo hasa ya upande wa kilimo. Lakini vile vile mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo tunaomba wakina mama wajitokeze ili waweze kuhesabiwa. Najua kwamba hakuna miradi ambayo inaweza ikafanyika ya maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi, kujua kwamba kuna idadi ya watu wangapi ili huduma iweze kutolewa. Huduma ya maji inahitaji takwimu sahihi za wananchi ili mradi uweze kujengeka vizuri. Lakini vile vile kuna huduma za umeme na zenyewe zinahitaji takwimu sahihi. Kwa hiyo huduma nyingi hata za madawa na zenyewe zinahitaji takwimu sahihi. Kwa hiyo akina mama tukijitokeza, tukaende tukahesabiwe, maana yake kwamba tutaipa serikali yetu takwimu sahihi, na mama anaposema kwamba anataka kuinua uchumi wetu, maana yake atakuwa na takwimu sahihi za watu ambazo zinahitaji kupewa huduma. Basi baada ya kusema hayo, nawaomba tena wananchi wote wa Njombe wajitokeze kuja kumpa pole mama huyu, kuja kumsaidia kwa chochote watakachokuwa nacho, mwenye tofali, mwenye bati, mwenye misumari, yoyote yule aguswe aje kumsaidia mama huyu. Na sasa hiki kipindi ni cha mvua. Hapa tulipo hapa saizi nikiangalia vitu viko pale nje vinaloa. Kwa hiyo waguswe waje tumsaidie mama huyu hapa Njombe. Asante sana.